Katika Maeneo Makavu Ya Kaunti Ya West Pokot Wamepokea Matibabu Ya Bila Malipo. Shughuli hiyo ilifanyika katika Shule Ya Wasichana Ya St Comboni Kacheliba. Huduma hii ya afya ilihusisha Serikali Ya Kaunti Ya West Pokot na washikadau wengine wa afya.
Kupima magonjwa hayo ya NTD na Kala-azar ni moja yake. Kala NTD what you call it, find tuko Kenya hapa kama NGO, international NGO ambayo tunashirikiana na wengine, mashirika mengine kama Ministry of Health, WHO of course na DNDi, kwa sababu hii ugonjwa sio rahisi, lazima tushirikiane sisi wote. Kila group iko na vile inafanya, kama research inafanywa na DNDi na vitu vingine kama hizo, lakini sisi kazi yetu sana ni capacity building kwa counties, kufundisha madaktari, clinical officers, nurses na watu wa laboratory vile hii ugonjwa inatakikana ipimwe na itibiwe.
West Pokot among the counties ambayo ugonjwa wa Kala-azar inapatikana ni kaunti ambayo inaongozwa kwa haya magonjwa. Tunaona wagonjwa zaidi ya 700 kwa mwaka na kaunti zingine hazifikii hiyo namba yetu. Kuna makaunti kama Wajir, kuna kaunti kama Mandera, Kilifi na hata Marsabit na majirani wetu hapa Turkana. Namba yao ni kidogo, lakini tukiona ya West Pokot idadi iko juu sana. Ndio maana timu ya health na DNDi waliamua siku ya leo iwe siku ya kufanya ukaguzi.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo kutoka kaunti ya West